Nimefurahi kufika hapa. Mi naitwa Ludigija, ni mkuu wa wilaya ya Ilala, ila kwa sasa na kaimu pia wilaya ya Temeke. Kubwa lililonileta ni kufuatilia wanafunzi wote kuanzia elimu ya awali darasa la kwanza na kidato cha kwanza, lakini na wengine wote, kwa sababu tunajua kwamba shule zetu zote nchi nzima zimefunguliwa rasmi leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Na maelekezo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kama mnavyoona tuko kwenye vyumba vipya kabisa vya madarasa. Mheshimiwa Rais ameleta fedha hapa, wamefanya ujenzi wa madarasa matatu ambayo nyinyi wenyewe mnaona mapya kabisa, yana taa, feni safi, rangi safi, mpaka malumalu chini.
Matatu.
Madarasa ambayo mimi nilisoma na wenyewe ukiwauliza hawakuwahi kusoma kwenye madarasa yenye malumalu, lakini nyinyi mmepata bahati hiyo. Wito wangu kwenu, kwanza mmepata nafasi hii kati ya wanafunzi wengi waliofanya mtihani ya darasa la saba, mmechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza. Sekondari ni tofauti na msingi, mnatakiwa msome kwa bidii. Rais wetu ametoa fedha, amewajengea madarasa mazuri haya ili walimu wetu hawa wafundishe kwenye mazingira ambayo ni mazuri, lakini na nyinyi muwe kwenye madarasa mazuri ya kujifunzia. Kwa hiyo wito wetu kwenu ni kusoma kwa bidii. Lakini jambo lingine la muhimu na la msingi, kwa sababu tunapita, niwapongeze sana wazazi wenu nyinyi ambao leo mmefika hapa, wala ambao wametimiza wajibu wao kama wazazi. Kwanza wa kununua uniform, lakini pili kununua madaftari. Kazi ya serikali ni kujenga miundombinu ambayo tayari ipo. Sasa jukumu lililokuwa limebaki ni la wazazi. Kwa hiyo niwapongeze sana wazazi wenu.
Jina naitwa Tumaini Nahunda, mkuu wa shule Keko Sekondari. Awali ya yote ni ushukuru ugeni wa leo kuja kutuona na kutuangalia tunafanya nini siku ya leo ya kufungua shule kwa kidato cha kwanza. Namshukuru Mheshimiwa DC, lakini shukurani za pekee ziende kwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia pesa milioni 60 kwa kujenga madarasa matatu. Tunashukuru ujenzi umeenda vizuri kama mnavyoona, kazi imekamilika kwa 100%, watoto wako darasani na tunashukuru amepunguza uwiano wa wanafunzi kwenye madarasa. Asante sana, nashukuru kwa hilo.